Again, Mark Mr. International, kama kawaida tunasema Mr. Subscribe, stock subscribe. Yeah, so hii ndo nasemanga, oh, before I do anything, nashukuru Mungu kwa uhai na everything ameleta kwa maisha, kwa hii uhai yenye ametupea, afya bora. Natumai pia nyinyi mko salama, jua ndio mingi, lakini this journey has just begun na I feel like doing it because kuna tashwishi hapa na kule na I had to do it despite a lot of challenges. Security yangu pia iko well set, tuko tayari for anything. So this lady by the name Felista ndo alisema tukuje huku as we begin the journey of nini kujua where my real parents wako, and as much as kuna kwanga na tashwishi between me na Felista, nilikaa chini and I came to realize pia she's telling the truth. Unaona, she's telling the truth because yesterday night I was talking to my sister na akaniambia hii story alijua kitambo na aliavu kunyamaza, hakuwa anataka anyone ajue, na and that is the reason as to why like sister yangu hakuwa anataka nijue, unaona, na
Si walikuwa wataki ujue, ndo manake wewe si part ya familia yao.
Yeah, so that's the reason as to why nikaona I need to take a step because so many imefichwa na I want to follow it from moja to moja.
Hmm?
I'm not working alone, I am moving pia na maboys wangu as we move, ndo tujaribu kujua mawili matatu because hii daraja sio rahisi. I have to build my bridge from behind ndio mbele yangu iwe salama. So umetuleta huku and the reason as to why she brought us here ni sababu ya kwamba anasema this is the place whereby mamangu akikujanga Nairobi, hapa ndo mahali anakujanga.
Mm.
So it means here mtu tunakuja kuona ndo ana hold a lot kwa hii place, sio?
Mm. Na huyu mama anaishingi hii area.
Mm.
Tena tuko karibu kufika hiyo plot anakaanga.
Mm-hmm.
So like madhako akikujanga, huyu amekuwa marafiki sana na mamako for long time.
Mm. Mm-hmm.
Sasa mamako like akikuja Nairobi anasema I'm going to see my friend somewhere.
Mm.
So alifanya hivyo kurudia rudia mpaka kuna siku nilisema ah, huyu mama ako na akili mingi, hebu wacha nikamfuatilie nione anaingianga wapi.
Mm-hmm.
So nilimfuatilia nikaona anaingia. Na huyo msichana pia mimi namjua.
Mm-hmm.
Huyo mama mwenye ni rafiki ya mamako namjua, and I think kuna kitu pia yeye anajua behind all these things.
So yeye pia anakujua.
Eh, of course ananijua.
Mm-hmm.
Tunajuana na najai juanga kama najuanga kama mamako.
Mm.
Okay, ajai notice kama I know your mama nakujanga kumeet na yeye, sijui wana discussingi nini, but kitu najua kuna siri zingine mamako anaficha zenye yeye anajua zaidi.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Unaona?
Mm.
So that's why nilisema acha tuone kama huu dem anaweza kukuambia nini, ndio nisionekane nina nini, kuna venye naleta ukora ukora katika hii mambo, unaona?
Mm. Mm-hmm.
So mi nakuomba tu tuende tukameet huyu mwanamke tumuone, ukamuongeleshe, akuulize, umuulize maswali, kama ni kukujibu atakujibu, na kama pia ni mkora kama mamako atakuwa mkora hivyo.
Mm.
Lakini sasa hapo we mwenyewe ni mtu mzima, utaona ah, kumbe this thing is really true, kwa sababu kama ako na umoja na mamako, hata hii kukuambia siri yenye mamako anakujanga kumwambia hapa, kwa sababu labda mamako anamlipa vizuri.
Mm-hmm.
You know, human being we do trust money than uongo.
Mm. Mm-hmm.
Tunapenda pesa sana. So kama anaongwa na madhe, hata hai kukuambia ukweli, lakini you will just notice from the reactions, unaona?
Yeah.
So wacha tuende tukaone.
So we move there. Are you oh, sawa.
Hey, let's go.
So you will nini like yeye ananijua.
Okay. Sa anaweza kukujua juu mamako labda asha kumwelezea, lakini sidhani kama nakujua kwa undani, but ashaiambiwa huyu kujiana ni bwana wa Felista kitambo.
Mm. Mm.
So like I know like. Hey Terry, we wacha kujifanya, hata ni wewe ndio tulikuwa tunakukujia.
Huyu ndo yeye.
Si ndio huyu hapa, huyu mwanamke mchawi kama mamako. Wewe uone amevaa kitu nyeusi.
Na sasa unamrukia na matusi ya nini?
Kwa nini nisimrukie?
Kwa hivyo pia wewe unamjua.
Nikivaa nguo nyeusi imekushindia nini?
E, ni ya uchawi.
Imekushikia nini ndio nakuuliza?
Ni uchawi.
Huyu ndio the woman we are looking for.
At least unafaa ublend.
Uko na clue?
Kulu ya nini ya uchawi wako?
Eh.
Ujui.
Nimefanya?
Haya sawa Mark, mi sitaki kasheshe na huyu mwanamke. At least we mwenyewe muulize akuambie zaidi kuhusu kitu mamako anakujanga kufanya kwa nyumba yake.
Sasa si wewe ndio unamjua, si umuulize.
Na wewe unafikiri ni siri juu unafanya.
Na umemrukia na maneno, si ungengoja kwanza tuanze na nini?
Eh.
Okay, nimenyamaza. Haya, mwambie basi about mamako.
Mbona sasa wewe umefika na umeshaanza kuniita mchawi, sijui mama yake. Mi kwanza mama yake mi sina hata story yoyote.
Unajua, wacha nikwambie mwanamke.
Hmm?
Kama wacha, okay, mtu anasemanga show me your friends and I will tell you who you are.
Mhm.
Sasa kama rafiki yako ni madhake na madhake ni mchawi wa kwanza, kwa nini wewe usikuwe mchawi wa pili?
Na sasa mama yake akikuja kwangu inakuumia nini?
Mroge na yeye pamoja.
Na hiyo uchawi uliniona?
Umesikia nini?
Eh?
Mamako akikuja kwake inanihusu na nini?
Sasa nakuuliza hivyo juu anamuuliza hivyo juu ni kama anajua
Na wewe mbona unamrukia na maneno?
It's okay.
alikuja. Ulimuona? Mi huwa hakuji kwangu. Sina hiyo story.
Hapa ndio unaishi.
Hapa naye ndio naishi na mama yake huwa hakuji kwangu.
Umesema anaitwa nani?
Mi hiyo story mi sijui.
Okay, na wewe Terry.
Terry.
Eh. Hiyo naye ndio jina mi simjui, sikujui.
Wewe unajua huyu?
Ah, jamani Terry.
Nini?
So like uliambiwa uruke
Na nani?
na huyo Queen Mother wako.
Bisa unajua unakaa sifu ulituona tukipanga hii plan. Malizia vile ulianza.
Plan
Juu mi
Wewe ni wacha ni
gani?
hiyo story mi sina.
Ukipanga plan gani? Hiyo plan
ehe.
Ah ah.
umesema ni gani?
Ah ah, hebu jibu swali.
Unaona sasa kitu yenye anajaribu kusema ati mchawi wangu.
Wewe wajua, we mama, wacha nikwambie,
Mchawi wangu ulituona akikuja kwangu. We jibu hiyo swali, ulituona?
unajua wewe utakwama kwa koti bure.
Ni nini? Eh, twende tukashikwe basi.
Uona ushakwama tayari kwa sababu unataja "Ah, ya Sifu uliona tukipanga hii plan."
Juu ya nini? Na kwanza unajua unaongea na yeye asifu kuna clue ati mamake ni mchawi.
Oh my God. Okay, mamake si mchawi, but can you just tell him what his mom anakuja?
Mama yake huwa hakuji kwangu. Hiyo ndio story yenye mimi najua. Sina story yoyote ati mama yake hukuja kwangu. Na kama ulimuona, elezea.
Na wewe mbona unatuleta huku ukisema
Mimi sina hiyo story.
Why do you lie, mwanamke? Wewe ni mwanamke mzima, hii kama umeanza kudanganya na watoto wako wataanza kufuatilia tabia zako.
Sijui ni lini, sema siku yenye ulimuona akikuja.
Si ukuwe tu mkweli ama anakulipanga.
Ah ah, we mwenye unajifanya Mkristo, malizia, ulimuona akikuja kwangu?
It's okay. So you want to say that haujui mamake Mark?
Ah ah, mimi hajai kuja kwangu.
And do you know his mom?
Simjui na hajai kuja kwangu pia.
mimi unijui?
Ah, Mark mimi sikujui. Nimekusikilia hapa hiyo jina ya Mark.
Sababu wewe umetuleta hapa ilikuwa ni
Mimi nilikuleta hapa Mark kwa sababu mamako anashindanga akiniambia I'm going to see my friend. Anytime akikuja Nairobi naenda kuona rafiki yangu. Huyo mwanamke anafuatanga hapa mpaka si nimekwambia kuna day nilimfuatilia tu nyuma, nilikuwa namfuata nione tu huyu mwanamke anaingianga kwa nyumba gani. Terry, I know you very well. Stop lying.
Hiyo sasa imetosha kukufunga. Unajaribu kusema oh, mama sijui ati anaishi kwa hii corridor, ukajaribu kufuata hii corridor ya mama wengi wanaishi.
Anakujanga hapa, aliingia hadi kwa nyumba yako, aliingia hadi kwa nyumba yako.
Sasa huwezi jua, huenda mwenye alikuwa anaingia kwa nyumba yangu maybe alikuwa visitor wangu, maybe hakuwa mimi.
Wewe unajua huyo mamangu?
Evidence gani uko naye ati ni mimi alikuja kuniona?
Uko sure hujui huyo mama yangu?
Mi simjui. Hiyo ndo kitu mi najua.
So wewe sababu yako, like sababu yako exactly yenye ulileta kwa Terry.
Wacha mwambie huyu mwanamke akuambie ukweli.
Hebu tuambie ukweli.
Sina ukweli ya kupita hapo. We kama uko na ukweli wako, muambie ndio huyu ako hapa. Mi kitu najua, mi sijui mama yake. Na unataka nikubali. Mi simjui.
Mark, wacha nikwambie. Twende uripoti kesi kwa polisi, huu mwanamke aitwe na mamako aitwe.
So huyu ako na nini?
Na nikuonyeshe picha niliwaona wakiongea.
Uko na picha hao wawili.
Oh, ni sawa. Kama uko na
Eh.
Na we mbona unapinga?
picha.
Kwa nini unapinga?
Si ati napinga, si ati hapa hivi ati napinga.
Si ukubali?
Kama ako na evidence apeleke. Mi simjui, tujai hata piga naye picha hivyo vile unasema. Ni picha gani ulitupiga wapi?
Okay, hujaipiga na yeye, hujaipiga na yeye.
Jina yako ni?
Jina yangu ni Terry.
Jina yako na amejua wewe unaitwa Terry.
Ah, ni wamama wale wa Moshene, hata huenda nilikuwa napita huko hivyo juu akikatishwa mboga akasema, unajua kama madam, juu mimi najulikana hapo hivyo juu, huenda aliuliza mtu.
Oh.
Na huyu aishi huku.
Wewe unaenda kukatiwa mboga.
Eh, kuishi. Si mimi nakula mboga, kwani mboga wewe ukuli? Wewe ukula nyama.
So wewe ukienda kukatiwa mboga inanihusu na nini? Mimi nikuje nikueleze jina yako huko?
Wewe sasa ni wale wa mama wenye mnakosanga kazi.
Oh, exactly.
Huenda tu umeenda huko hivyo juu, sasa unataka kunifuatilia ndio upate
Exactly.
Na
kaudaku.
Exactly.
Umesikia?
nikuulize wewe Terry, huyu mamangu anakujanga kufanya nini hapo? Kwa sababu Felista anasema unajua mambo mengi yenye inaweza niambia kitu. Na usiuseme kama unajua ni nini unaweka mdomo mingi.
Mi sijui chochote, sijui chochote.
Wewe hujui kwa nini? Kwani huyu anaweza kuja na aseme tu Terry na ukose kumjua?
Wacha nikuulize, ukiniona mimi
Kunijua jina si shida, lakini story yenye anasema ati nikuje nikuambilie kwa mama yako, mi sijui. Na kama unajua uko na story yoyote, si umwambie. Kama unajua anaongea si tulikuwa tunashare kama tuko na wewe, malizia.
Terry, wacha nikwambie, mimi sijakuja hapa kubishana na wewe. Juu wewe ni mwanamke mzima na meno 32, sijui umeongeza zingine zilikuwa 34.
Na wewe na unakawa 80.
You are grown up.
We meno zako zinakaa 80.
Okay, hata kama ni wa 80, hata kama ni za
Unaona mimi zangu
Unajua sababu ya
80, lakini
32.
kubishana sielewi mnabishania nini.
Hapo hivi tutabidi
zimekomaa.
Wewe kama wewe si
tubishane tu na yeye.
Ukikomaa we komaa kwa
useme ukweli.
Siwezi sema ukweli kwa kitu yenye
once.
So wewe unataka kumaanisha mali ni huyu anajua penye ziko.
sijui.
Mwambie hii kitu akuonyeshe zaidi zenye mamako anaongeanga na yeye.
Kwa hivyo yeye ndo ameshikilia vitu mingi.
Juu hata hizo mali zenye mamako ananyakuanga. This thing knows very well.
Na najua.
Unazijua.
Sasa wacha nikwambie story tu yenye naweza weka hapa hivi cut short. Mark huyu anajua hii story vizuri.
Na umejuaje mimi ni Mark?
Unaonanga wale wase wenye anamalizia, si nimekusikia akikuita saa hizi.
Umeniita Mark?
Amekuita hapa mara mbili ndio imefanya mimi nikujue.
Nimemuita saa ngapi?
Umemuita mara mbili. My sister, we malizana na huyu kijana
Nimemuita saa ngapi?
Haya, unanijua?
penye mmetoana. Mimi sijui mama yako, mimi sikujui, nimekuona leo.
Wewe unanijua.
Nimekuona hata kwanza saa hizi. Saa hii tu, hii seconds 30.
Unajua venye unaongea inaonesha vitu mingi sana.
Huyu mwanamke kuna siri anaficha.
Sina chochote yenye mimi najua about your mother. Hakuna siri na ficha.
Wewe uko sure kuna kitu anaficha. Haya, nataka mali yangu basi.
Hataki uwajue ukweli.
Hakuna chochote niko kwangu. Kwanza si nimesikia kikwambia mwende mripoti. Mkaripoti mkuje muangalie. Mali inamaanisha nini? Tu viombe tuwili ama? Niko na jug na kikombe moja. Hiyo ndio unataka ama ni nini mnataka?
Ukiingia kwa nyumba yake Mark sahii utapata vikombe viwili na nini?
Ingieni mkuje muone hizo vitu, ni vikombe mbili na jug moja ndio iko.
Ama hiyo kikombe mbili na ya kuficha tu white.
Ha!
Hiyo ndio iko kwa nyumba. Kama hiyo ndio
Hiyo ni ya kuficha white.
Okay, sawa, mwambie tuingie kwa nyumba yake uonyeshe watu kamera waone kama kweli.
mnataka, ingieni mkachukue. Kwangu pia hakuna tu kuingia hivi hivi. Mimi siwajua muingii kwangu.
Huyu mwanamke mbona unapenda
Kwa hivyo mshai
Hata kwanza huku hivi kunakuanga na security mbaya sana.
kuleta madomo?
nikuulize wewe Felista, mshai hang out na huyu madam? Juu wewe unaonekana unamjua sana.
Mpaka anaelezea story ya nyumba yangu, unapajua?
Umefika tu na umeanza na matusi.
Kwa sababu gani nimeanza na matusi? You do connect with mchawi ambaye ni mamake Mark. Are you not, is it not true?
Na kama hata kama unasema huyu mama Mark ati ni mchawi, sijui ati mimi namjua, mara sijui ukasema unajua nyumba yangu vitu zenye ziko. Unaona sasa, wacha nikuambie kijana.
Okay, mimi nataka uhakikishie watu kwamba kwako
Hao ni wale wa mama wenye wanakosanga kazi, kukuja tu kuangalia msee na kuja kujua nyumba ya msee iko na nini. Sasa unaona kwa nyumba yangu ameshajua, nikielezea niko na jug na kikombe anasema si hivyo.
mimi, oh my God. This woman,
We mbona unapinga?
Kumaanisha hao ndio
mimi sijasema hivyo.
Kuna kitu.
hata ingia kwangu.
Nimesema Mark, ingia kwake uhakikishe kwamba ni vikombe na njagi iko pale ndani.
Kwangu na uingii. Au uingii. Kwa nyumba yangu hauingii. Hiyo jug na kikombe mimi nimeridhika nayo na sitaki kwangu hamwezi ingia. Umesikia?
Okay.
Kwangu hamtaingia. Na kama unasema mama yao ni mchawi, ni kama kuna kitu anafuatilia, ni kama kuna kitu anajua.
So this woman,
Wacha kuelezee.
wacha nikwambie, you better tell the truth.
Hakuna ukweli yenye niko nayo zaidi ya hiyo. Wewe kama uko naye elezea.
So huyu ndio mtu anaweza nisaidia kwa vitu nataka.
Mwambie huyu mwanamke akwambie kenye mamako anafuatanga kwake.
Like wewe umenileta ndio kuna kitu anafaa nipee.
Exactly.
Na si ueleze ni nini nafani nakupatia nini?
Na si utoe. Na wewe si utoe.
Hiyo jug na kikombe ndio unataka?
Wewe toa kitu unafaa utoe.
Aya.
Kachukueni hiyo jug na
Nitakubeba hapa juu juu.
Mark, fanya hivi.
kikombe nibebe. Endeni mchukue hiyo jug na kikombe.
Unajua huyu mwanamke ananichekesha. Hataki mbona uangalie kama kweli huyu mwanamke ako na jug
Like okay,
Kwa nyumba yangu naye hamtaingia hivyo
na kikombe.
yeye anafaa nipee nini?
kimandazi mandazi. Wewe unataka nimpe nini?
Wacha nikwambie, ile mali yenye mamake Mark alinyakua,
Kikombe ama jug kati ya hizi mbili? Ndio nakuuliza mali inamaanisha nini?
Kwa hivyo huyu ako na ameficha zingine.
Nitoe jug na kikombe ama ni nini niko naye yenye nimeficha?
Swali ni ameficha zingine.
we mwanamke, you better tell Mark the truth.
Na unashinda ukiniita mwanamke, wewe ndio ulinipatia mzee.
Kwani wewe ni uko na mboro?
Mimi ni msichana, usinilete.
Msichana wa nani? Kwani msichana si mwanamke?
Sijaolewa, sijafika hiyo kiwango ya wanawake.
Hujaolewa hii shosho mzima.
Umesikia? Acha nikupe stop hapo kwanza.
We nikuulize, kwa hivyo yeye ndo ako na vitu zangu zenye anafaa atoe zingine. Unataka tukubebe juu juu hapa saa hii?
Amesema ako na jagi na kikombe kwa nyumba yake.
Nibebe. Hiyo jug na kikombe ndio muingie mkachukue.
Ingia na yeye ndani akuonyeshe kweli hii nyumba imebeba jagi na kikombe.
Kwangu si hivi hivi. Kwangu si kimandazi mandazi.
Kwa nini hutaki?
Nina mgeni huko ndani mwenye analipa hiyo rent.
Kwani
Huwezi ingia hivi hivi.
Mark, ngoja tuingie tuone kwamba kweli
Hakuna kuingia.
Tuingie.
kuna jagi na kikombe.
Utatuzuia?
Ona, hakuna kuingia, usiingie
Usinishike, usinishike,
Wewe usishike watu hapa.
kwangu, usiingie kwangu.
usinishike, ni sawa na usinishike.
Hapa mimi ndio nalipa.
Si
Usiingie.
Wewe tutakuinua ka juu
umekataa?
Hiyo jug na
Si umekataa,
juu.
kikombe, hiyo jug na hiyo jug na kikombe ni yangu,
usinishike. Usinishike.
Hebu ngoja, hebu
hautaingia.
Hey, I look at
ngoja.
Simama na hapa nje.
this woman. Look at this woman.
Tutakuinua.
Niinueni.
Do you know?
Hamwezi tutoka huko alafu huyu
Mbona
Mark,
anakuja. Kwanza huyu ndiye
utaki tuingie?
Mark, wacha nikwambie.
Mbona utaki tuingie wewe?
huyu ndiye amenikosea.
Na
Kukuja
Nimekukosea nini?
tuna usione tumeenda.
tu mara ya kwanza kuniita mchawi sijui nini nini.
Nakwambia nitakupiga pressure.
Mnipige. Ndio huyu mimi hapa.
Wacha nikwambie, wewe ukituona hapa tumekuja kucheza na wewe mpira ya soka, soccer
Wewe cheza.
Si ndio sasa tutaicheza sasa.
team.
Au
Oh.
Really?
kujipanga but tutaicheza.
Kwa hivyo unataka tuicheze?
Tutaicheza. Kwangu hamwezi tutoka hivi hivi ati mnakuja ati mnaingia.
Wewe unajua mimi ni nani? Wewe unajua mimi ni nani?
Mimi sasa sikujui, ndio maana hata ndio nilisema ya kwanza sikujui.
Na mbona hutaki twende ndani?
Na sita kujua.
Mark, wacha nikwambie.
Jagi yangu na kikombe yangu achaneni nayo.
Okay, it's okay. Tumeachana nayo.
Sawa.
Ni sawa. Mark, fanya hivi. Kwa sababu amesema tuko na jagi yake na kikombe yake. Mwambie tu polepole kwa hiari yako madem, pita hapa hivi.
Toka, toka, toka.
Mark, pita.
Ngoja, ngoja,
Kwanza ndio hii.
Mark, pita tuingie.
ngoja.
Shika hii ndio kiti ya kwanza yenye iko.
Pita. Hebu niwapeleke hiyo kitu huko.
Anza na hii, anza na hii.
Ngoja.
Hii ni nini unanionyesha takataka?
Umesikia? Anza na hiyo ni yangu. Kwangu hautaingia.
Ngoja, ngojea, ngoja.
Kuja tuingie Mark.
Songa, hautaingia.
Ngoja, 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 si ngoje.
Kuja tuingie.
Hautaingia nyi wote.
Sasa mimi unanisukuma kwani ngoja,
Hamtaingia. Si nyinyi wote mnataka kuingia, na ndio nimesema
Nimekwambia uache tuingie
ngoja.
hamtaingia.
tuhakikishe. Juu
Hapana.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Ah ah, kwangu hamtaingia.
sitaki mwanaume ananiletea pressure.
Ngoja.
Songeni na huko.
Wewe nikuulize, nikuulize.
Nini?
Ngoja usiingie huko kwanza, ngoja.
Wewe acha kujinyakua nyakua, rudi na nyuma.
Ngoja.
Nataka tuhakikishe ni jagi na kikombe vingapi?
Eh. Ni jagi na kikombe ndio iko na sitaki mwenye anaenda kuangalia.
Fungua mlango.
Ngoja.
Sitafungua.
We ngoja.
Brukenge hii.
Sitafungua. Na wewe hii top ya black pia uende utoe.
Ufungui.
Umesikia?
Hey, open.
Ngoja. Leta ile kitu.
Unashinda black black ungekuja na juu white.
Leta ile nini yake. Leta
Nimekwambia
Naleta ile kitu.
ile kitu. Leta.
Hiyo kitu hata ni thao.
sao gani this thing?
Ina maulete.
Hii kitu ni sawa.
Leta hii kitu hapa.
Ngoja, ngoja. Ngoja.
Usipomweka chini akwambie ukweli, baba utakuwa umezama.
Kwa hivyo hii nyumba imebeba vitu.
Kwa nini umekataa tusiingie hapa?
Kwangu hamtaingia.
Wewe unajua nini iko hapa ndani?
Umeingia kwako kuna jug na vikombe
Kwangu hamtaingia.
Oh,
vingapi?
Hiyo jug na vikombe mbili mniachie.
ni kama basi mamangu ako hapo ndani.
Si ni zangu.
Amemficha.
Eh.
Na hata kama nimemficha inakuumia nini wewe?
Oh, you see? You see venye huyu mwanamke anaongea?
Eh? Inakuumia nini ndio nakuuliza, inakuumia
So kwa hivyo kuna kitu iko ndani.
Mark, wewe ni
nini?
Hebu nisikie hapa
mwanamke.
Hao ni wale wa mama wadaku wenye
director.
Mark, mwadaku gani?
wamekosa kazi ya kufanya.
Usiniite hivyo mwanamke.
We ni mdaku, we ni mdaku.
Usiniite, nitakutandika makofi.
Nichape, we ni mdaku.
Nitakutandika makofi, usiniite hivyo.
Wamama wadaku wenye wamekosa kazi. Uza hata miwa kando ya barabara madam.
Usiniite hivyo. Sasa mama mdaku na wewe mwenyewe unapiga na udaku na shosho mzima.
Umesikia? Sasa huyo shosho kama napiga naye udaku inakuumia nini?
Wewe umeficha nini huko ndani?
Hakuna kitu yenye iko.
Mumbea.
Hiyo jug na nini muachane nayo.
Look at him. Mwanamke ni mumbea kama nguo zake.
Ni jug iko huku na kikombe ni zangu. Na wewe pia tafuta nguo zingine za kuvaa.
Mark wewe
Wachana na hii kitu. Hautaingia.
Ai!
Hautaingia. Hautaingia.
Wacha kupiga mwenzako.
Shuka chini.
Mkora wewe.
Hamtaingia. Ukora gani?
Mama ni mkora kama nini?
Hautaingia. Hautaingia hapa.
Kwa nini unakataza siingie?
Umenipiga na duster.
Nimesema hutaingia.
Unanipiga na dustbin, kwa hivyo mimi ni takataka.
Ne, ni dustbin nimekupiga.
Mimi ni takataka.
Uliza huyu. Uliza huyu akupe hiyo jibu.
Kwa hivyo unanipiga na dustbin, mimi ni takataka.
Ndio maana mmekuja hapa hivi, uliza huyu akupe jibu ya utakataka yako.
Sasa nikuulize, anakuambia uniulize. Na alisema tu anijui.
Muulize.
Uniulize nini kunihusu?
Hey.
Sasa si ananiuliza kama ni takataka, si umpe jibu wewe ndio umemleta
Wacha nikwambie
Unanipiga na dustbin, mimi ni
hapa. Mimi simjui.
mwanamke, wacha nikwambie ukora wako utaishia.
takataka, si ndio?
Itaisha siku gani? Ni lini utanifunza?
Oh.
Mimi nimefunzwa na watu wengi, si wewe wa kwanza.
I can see you umemea pembe sana.
Umesikia? Nimemea pembe ni zangu.
Umemea pembe.
We pia enda utafute zako umeeshe.
Ni nini umeficha hapo ndani?
Hakuna.
Wewe uko sure kuna vitu
Huyu
Hiyo jug na glass.
zimefichwa?
mwanamke anaficha kitu ndani,
Eh.
Hiyo jug na glass ni yangu.
Mark. Sasa sikia.
Si jug na glass.
Jack
Ndio
Mbona unashinda na jug na glass?
ni mamake Mark.
iko hapo ndani.
Jack ni mamake Mark.
Ingia ukamtoe.
Ni huyo mama mchawi ndo
Na
Si uingie
Jack.
mbona hutaki tuingie hata kama
ukamtoe. Na we pia si uingie
Mark.
na kama hata
ukamtoe.
Mark.
Mbona
haiko eh.
Mark, wacha kuongea na hii kitu.
unaongelelea nje? Ingia ukamtoe.
Usiseme mingi, ashasema ni Jack. Ni mamake amegeuka Jack, mchawi.
Eh, ni jug na glass ndio iko. Na kwangu hamtaingia hivi hivi.
Aidha hatutaki jug na glass. Mbona hutaki tuende tuone?
Ehe. Ndio nakwambia hamtaingia. Ama unataka nikwambie nini? Hamtaingia. Umesikia?
Akiteri, unakaa mjanja lakini
Unajua pressure nitakupiga kwa hii nyumba yako.
We nipige. Mnaongoja nini na tumesimama na nyinyi hapa tangia saa zile?
Unajua pressure tutaweka hapa, lazima tutajua nini umeficha huko ndani.
Leteni hiyo pressure yenye mko nayo.
Oh.
so ulikuwa unafikiria hiyo mali yote mamake akileta hapa mtakula na yeye, si ndio?
Hamtaingia. Hakuna mali yenye iko hapo ndani. Hiyo jug na glass ndio yangu na nimeridhika.
Wewe ulikuwa unafikiri hiyo mali mamake
Na kama hakuna kitu umeficha, si useme tu ingieni angalia.
Hakuna kuingia hapo ndani.
kwa nini unakataa?
Mukae tu hapo. Ni kwani nyinyi ndio huwa mnanilipia rent? Mnaingia kama nani?
Kwani lazima tukulipe rent tuingie kwa nyumba yako?
Hiyo si ndio kitu lazima.
Wangapi wanaingia huko na hawalipi rent?
Hiyo ni sheria. Hao sasa ni wenyeji.
Wangapi wanaingia ati wenyeji?
Wenyeji siwajui, leo ndio nyinyi mmewaona. Wenyeji hao, unaona hao?
Wenyeji.
Hao ni ma VIP. Nyinyi ni others.
Oh my
Kaeni tu hapa.
Oh, sisi ni others.
God.
Nyinyi ni others.
Mpaka unanipiga na dustbin.
Kaeni tu hapa nje. Others.
Sisi ni others.
Nasikia? Nyinyi ni others. Hakuna kuingia.
Oya jirani, fungua geti.
Hebu fungua hiyo gate.
Hakuna mwenye atawafungulia.
Fungua geti jirani.
Hakuna mwenye atafungua. Hakuna mwenye atafungua.
Fungua geti jirani. Huyu mwanamke ana mchezo mingi, mkora, mwizi.
Ati tena umetoka huko hivyo mnaleta mtu roho juu, asifu unakuja kwa nyumba yako.
Mwanamke ni mwizi.
Wewe umeficha nini wewe?
Hiyo hakuna kenye iko ndani na hakuna mwenye anaingia.
Mark, do you know huyu mama hata kazi haendangi?
Ehe.
Siendangi kazi ya kuhusia nini?
Hata kazi haendi.
Na analipa rent aje?
Ushainiona kwako?
Kwa hivyo wewe unajua kitu analipia rent.
Ushainiona kwako?
Unaona hiyo mali yote yenye mamako anachukuanga, ndio alimwambia nifanyie hii
Eh. Kwa hivyo ndio inamsaidia.
Ndio nakuuliza,
kazi nitakulipia
Na kwa hivyo kuna kitu
ushainiona kwako?
rent.
anaficha kubwa yenye nahitaji.
Siendi kazi, ushainiona kwako?
Iko hapo ndani ya nyumba.
Ushainiona kwako? Siendi kazi, nimeridhika.
Hata kama hujaniona, hata kama sijakuona kwangu, kwa nini
Ushainiona kwako? Eh, nakula navaa, unioni kwako?
Na unakula
ndio unakula za bure?
Na we mwenye unaenda kazi.
aje unavaa na unakula.
Oya mwanamke, unakula za bure.
Yawahusia nini? Yawahusia nini kukwambia vile nakula? Wewe unanilisha.
Unakula za bure, umezoea kukula za bure ndo manake.
Nimezoea.
Unafikiri dunia utasurvive na kukula za bure?
Sasa ndio nakuambia niache nayo.
Mwanamke wa ubwete kwenda huko.
Nimeridhika nayo.
Na unajua ni aje?
Nini?
Hata kupanda hapa tutapanda.
Simpande, mnangoja nini?
Na si uzuie.
Kitu unaficha hapo ndani.
Na kwanza nangoja mpande hata ndio mpigwe
Uko sure?
Hata natuambia tupande, unangoja nini?
na stima.
Na amesimama kama
Kwa hivyo uko sure?
Mnangoja nini?
mlingoti hapa.
Kwa hivyo uko sure kuna mali pia ziko hapa, vitu amebeba zangu, si ndio? Utatoa.
Ati ana
Sasa si muingie mchukue.
Utatoa.
angalia.
Ingieni mchukue.
We mwanamke unafaa upewe tarumbeta uanze kupiga watu barabarani juu wewe umekuwa mkora na mchawi wa mdogo.
Na wewe umekuwa chizi.
Chizi wana.
Unaona sasa mkora na chizi tuko tu similar.
Wewe hujui unacheza na nani?
Oh my God, look at this woman.
Eh?
Ajui anacheza na
Is your head wet?
Wenda.
Wewe akili yako iko sawa?
Ingieni, ingieni, ingieni. Wewe hiyo yake niko sawa, ingia nayo.
hii nyumba ni yake.
Na suzu basi toka.
Nyumba ni yangu.
Kwani huyu mtu anakuanga na plot? Hii kitu anaweza nunua hata plot.
Oh, hii ploti ni yako.
Hii ploti ni yangu, si nyumba.
Wewe.
Ploti ni yangu na mta disturb tenants.
Umetoa wapi? Umetoa wapi?
Ya sikuhusu.
Ha.
Hii ni Kanairo.
Umetoa wapi?
Ah.
Kila mtu anajipanga.
Evidence. Kwa hivyo pesa yangu ndio imetengeneza hii ploti.
Evidence ya land yangu, angalia wezi. Ati nitoe evidence ya nini?
Na sisi wacha nikwambie, kama ni kelele, sisi
Wezi, wezi, wezi.
We, twende. Kama anaanza
tunajua kupiga